Ndaro jamani, hivi kwa nini sisi wanaume tukitaka kukojoa, yaani tukimaliza lazima tufanye hivi? Kwa nini? Kwa sababu kila kinachofanyika ni marekebisho ya makosa. Inaonekana kuna mjinga huko aliwahi kubanwa na zipu ndo akatuambukiza wote tukimaliza.
My baby baila baila. Ah, ninakupenda.
Na hilo lisuruali kama yeye. Hebu tupe nani?
Nini?
Nini tena ile?
Mapanga.
Tupe mapanga tu.
My baby baila baila.
Ila ukiwa hujui ni mwepesi sana kusapotiwa. Ah, kaungu. Bwana sikiliza. Ah.
Bwana niache, lakini Obadia nini?
Ondoka. Nimechoka bana, nimechoka bana, nimechoka na wewe.
Unajua kipindi hiki mtu kumpiga mtu hadi anataka njoo sasa, una haraka sana.
Ni hapa mwenyekiti.
Njoo hapa. Kwani wewe ulivyosikia mwanamke si ndo analia wananiua?
Ndiyo, anauawa mwanamke, anauawa, anauawa na panga limeshikwa mle
Alikuwa anataja kwamba anauawa kwa sababu gani?
Mwenyekiti,
ndani.
Naam.
humu ndani.
Naam.
Wewe si mwenyekiti huu mtaa?
Ni kweli ndio mimi.
Ulinzi uko chini yako.
Ndio.
Humu ndani mtu anapigwa, anauawa. Sisi tumekuita ukamsaidie.
Ndio nakuuliza sasa kama mwanaume mwenzangu kwamba anayempiga uliona kuna kitu ameshika au yani kama silaha.
Swala la kitu ameshika hatujui, wewe tuingie ndani.
Wewe nani? Hebu subiri kwanza, njoo nje, mambo ya intelligence. Unaingia tu kichwa kichwa.
Mwenyekiti, mbona kama unaogopa na wewe?
Wenyewe. Wenyewe.
Mwenyekiti, ni humu ndani
We nani bwana? Wenyewe humu ndani unanielekeza.
mtu anakufa humu mwenyekiti.
Sasa kama anakufa unajua anampigia kitu gani? Ngumi zinaua.
Kwani mwenyekiti unaogopa nini kuingia huko ndani?
Niogope nini? Niogope nini?
Wewe si ndio mwenyekiti? Wewe si mwenyekiti wewe?
Sawa naingia. Mimi serikali na ilani ya chama inanilinda. Wenyewe. Dada, White. Oh, haja bado hajamuua. Hebu nani? Njoo, njoo. Kuna nini mama? Kuna nini?
Ananifukuza wakati yeye ndo mume wangu, sasa mimi nitaenda wapi?
Ndio mara kwanza namuona mwanaume mrefu katili. Kwa nini unamfukuza White? Njoo. Simama kwa mwanaume mwenzio, upande huu wangu. Kwa nini unamtishia mke wako?
Sikia mwenyekiti. Sikia mwenyekiti.
Usimnyoshe kidole, ni serikali.
Sikia mwenyekiti. Mwaka wa 7 sioni akitema mate, sioni akiagiza ndimu wala limao. Yupo tu hapa.
Sasa wewe hujui kuna vitu ni vya wakati wa Mungu.
Namfukuza. Kwa Mungu nimeoa huyu. Nafukuza huyu.
Hivi ujue huyu anamuonaga ananunua sana bamia na dagaa pale. Nikajua labda unapika mgani. Yeye angekuwa kukimbia, si angekimbia wewe maisha unayoishi naye. Kuna mambo mengine oe, Toru jamani, mwe watu wenye ndevu. Mbona wakati wa Yesu walikuwa na hekima wakina Petro? Wewe haya mambo mengine ni ya Mungu. Kuna kitu kinaitwa Kairos moment. Wakati wa kujiriwa.
Ni nini?
Unaona ni mchanga kidogo.
Ni somo gani hilo?
Mume wako asali.
Nimemwambia muda wangu wa kujiliwa mimi bado.
Msubiri, umesema miaka 7, si ndio Yeriko ilianguka? Kama inaanguka kesho. Kuna Kairos moment Toru. Wewe mwenyewe hapa si umepanga. Yeye angekimbia sababu ujengi miaka 7. Niwasaidie vijana wa siku hizi. Usimfukuze mke wako kwa sababu hujui Mungu amewaandalia nini. Haya, Mungu angekupa mapacha, unakaa nao kwenye nyumba hii, mnakaa ni singo chumba chenu. Watoto mapacha ungewalea kwenye singo. Kwa hiyo wakati mengine msubiri Mungu akujirie. Kumfukuza mwanamke mweupe utampata wapi wewe wa kwanza naye hadi atakata? Wewe ni mzuri mke wa mtu. Alafu wewe na wewe una shida huu mtaa, mbona huoi? Series hii ni nzuri, itabadilisha moyo wako na namna ya kumuona mke wako cheupe. Haya, hebu mchukue mke wako mwende ndani sasa. Mkaombe rehema maana mmeshagombana.
Amkumbatie.
Mzee njoo.
Jamani, karibuni jamani, ugeni nao sijautegemea.
Mzee wangu kwanza, shikamoo mzee wangu. Sawa.
Marahaba, marahaba, karibuni.
Shikamoo, shikamoo. Sawa.
Karibuni mkae.
Ah, hakuna haja kukaa kama mwanao anakaa naomba ukae hapo.
Karibuni.
Yaani kama mwanao anakaa acha kae. Acha kae. Kaa.
Kuna nini tena jamani?
Bwana mzee wangu, muda huu ama saa hii tumetoka nyumbani. Huyu ameniambia kwamba hiyo furaha ambayo ameniambia mimi naomba tushare na nyie wazazi wangu.
Samahani kwanza. Mama Muli!
Muite.
Mama Muli! Mama Muli! Achana hiyo kahawa, njoo.
Mwenzio anapiga mahesabu ya vikoba hapa, ni hatari.
God have mercy upon us.
Mimi na wewe vikoba hadi umri huu vikoba jamani, vikoba.
Jamani mwanangu.
Shikamoo mama.
Baba karibu.
Yaani mama shikamoo, sina haja ya kukaa. Naombeni mimi niwasalimie tena kwa mara ya pili. Wazazi wangu shikamooni.
Marahaba.
Sawa. Naomba hii furaha ambayo amenipa huyu binti yenu siku ya leo na nyie awape msikie. Waambie.
Mama, baba, mimi na ujauzito.
Ah, jambo jema.
Yaani wazee wangu, wazee wangu, wazee wangu, wazee wangu.
Basi hapo basi
Yaani mzee wangu.
Leo namwaga lazi leo.
Mzee wangu. Yaani laana yako ndo sitaki muda huu.
Leo namwaga lazi.
Yaani hiyo laana yako muda huu ndo sitaki, naombeni mnisikilize. Sawa. Hivyo vigelegele vinaniumiza mimi kwanza.
Naombeni niwaambie tu, hivyo vigelegele vyenu vinaniumiza mimi kwanza.
Mume wangu jamani.
Wewe ndo usiseme, kaa kimya.
Nyamaza niongee, nyamaza niongee.
Sasa baba, si heri kupata mtoto.
Mzee wangu, tena naona kama nawavunjia adabu. Mzee wangu, naombeni mnisikilize. Sawa. Mimi hapa, sawa, nilipata matatizo.
Mume wangu jamani.
Ah, ngoja niongee, nilipata matatizo.
Kaa kimya.
Sasa hivi nina kama miaka 5 wazee wangu, eti mitano, mitatu, sawa. Mimi mzee wangu naomba hii mimba aliyopata awaeleze hii mimba ni ya nani?
Ni ya kwako, mume wangu.
Ah, mimi wewe mimi sitaki kuniambia hivyo.
Mama, mimba ni ya kwake.
Naomba mueleze hii mimba ni ya nani wazee wangu.
Wewe baba unatuvunjia heshima.
Shida nini? Huko kutuvunjia heshima unatuvua nguo sasa.
Mke ni wa kwako. Eh.
Kaka aliwavua nguo ni huyu aliyompa mimba huyu. Jamani, mimi siwavui nguo wazee wangu.
Mtoto nikuozeshe umpatie mimba, alafu niulize mimba kampatia nani?
Eh.
Nikavyo unanivua nguo kama mimi
Sasa mzee wangu.
Mume wangu.
sasa sisi ndo tumempanda binti yetu.
Sawa, sasa samahani kwa kuwavua nguo. Naomba niwarudishie nguo zenu. Naomba waambie aliwapanda wazazi wako mpaka wakapata hiyo mimba.
Kuwa na heshima.
Mzee wangu, mimi na miaka 3 na tatizo. Nimewambia sitozaa jamani, nilipata haja, siwezi kumzalisha mwanamke, siwezi.
Jamani.
Unaletea unaletea mchezo.
Women.
Jamani nini?
Kabla sijaenda nani kujisaidia kwa makopo yangu, mtemaki.
Ndio.
Huyu ni Wile au Samson?
Wile.
Sasa hivi Wile ndo ile nyumba
Tulimwandika jina lake.
Mlinipa kama zawadi na shukuruni.
na ile gari,
Mlidania mlinipa kama zawadi.
Vyote iliandikwa kwa jina lake.
ofisi ya Kigamboni.
Zawadi mlinipa
Yote naye iliandikwa kama jina lake.
Sasa kwa sababu ameshakuwa ni matatizo na ameshatuachia binti yetu Muri, sawa.
Arudi nyumbani basi. Na mimi nashukuru kwa zawadi mlionipatia.
Vile vitu tutafute mwanasheria vibadilishwe majina, tuweke binti yetu kwa Muri.
Virudi kwa Mole. Sawa kabisa mume wangu.
Kwa sababu hamna namna.
Hatuwezi kukosa vyote, tumerudishiwa binti yetu na mali zirudi.
Wazee wangu, huko yani tumefikiaje mpaka huko?
Ndio hivyo, inabidi vitu virudi kwa sababu ishakuwa matatizo tu siku.
Matatizo gani?
Maana ishakuwa kama kidonda, utakipona na kidonda.
Yaani mzee wangu kidonda gani? Gari ni kidonda?
Usiniumize jamani.
Nyumba ni kidonda?
Basi niite mwanasheria jamani,
Mzee wangu, nyumba ni kidonda. Wa nini mzee wangu, mimi na huyu bado ndoa inavunjwa kizembe hivyo. Twende wapi?
Ngoja kwanza mume wangu, mimi najisikia vibaya kwa nito kutendea tu, ngoja tu nibaki nyumbani.
Wametenda wangapi? Wametenda wangapi hii dunia? Utakuwa wewe.